Nilipewa mtihani kwamba nipelekwe kwenye ili niende kwenye kitengo cha juu cha sasa kuingizwa Freemason. Kuna mtihani nilipewa wa kulikuwa na mtoto ambaye alikuwa nasoma naye. Yule nilipewa mtihani kwamba lazima nimfanye afeli, na alikuwa anashika nafasi ya juu, afeli mpaka arudi kuwa chokolaa mtaani, yani aharibikiwe kabisa kabisa hadi arudi kuwa analala stendi, analala watu wamkatae mpaka wazazi waliomzaa tumboni. Koka uchawi unaitwa uchawi wa gonga. Uchawi wa gonga. Mchawi anaenda kwenye kaburi, anaenda anapiga kaburi la mtu aliyezikwa siku 7 nyuma au siku 3. Anaenda anapiga lile kaburi, anatokea yule maiti akiwa amekaa, anaanza, na wakati anapiga hivi pale kunatokea na mvumo kama nyuki wengi sana ule, maana wale jeshi ya pepo wabaya wale wana ndo ile nguvu, afu wanatoa mianga ya bluu ambao wanawakilisha kwamba ile nguvu ya uchawi ule watakaoenda kuufanya mkubwa. Manake hapo wale wanamsaidia kila atakachotamka, wale ndio wanamsaidia kumfunga yule mtu, na baadaye atakapotoka pale anatoa, anawapa sadaka, ndo mlango wake ufunguke wa kutoka. Anapoingia ile kaburi linakuwa wazi, lakini akishafanya uchawi ule akimaliza hawezi kutoka kabla hajaacha sadaka juu ya wale ambao wanamsaidia wale mapepo. Kwa hiyo akigonga ile maiti inasimama, ikisimama anasema, anaita nafsi ya fulani, anaita huyo fulani, kama ni nani, kama ni Juma Bakari, anasema njoo, utakuwa maiti ile kama huyu alivyo nafsi. Anaita nafsi, anaita, anaita, anaita kwa bidii, anaita mara kadhaa. Ile mtu yule kama alikuwa hayuko vizuri na Mungu, manake hana ulinzi, hana nguvu za Mungu, ile nafsi inatoka kule inaingia kwa yule maiti, inatoka inaingia pale, na hii ya maiti, huyu maiti, ile nguvu ya maiti inaingia kwenye nafsi ya yule mtu. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa anaishi, anaonekana anaishi ni binadamu wa kawaida, lakini ni maiti, ni mtu tayari alishakufa. Sasa huo ni uchawi. Ikishaingia ile nafsi, anaanza kusemesha, anasema wewe ni fulani kuanzia leo. Ile maiti inasema ndio, yani yule mtu anaitika akiwa huko, kama ni wa kike hivyo hivyo, na wanatafuta mwenye sifa zile zile kama za yule mtu mwenye sifa. Kama alikuwa hajaolewa, basi wanatafuta mtu huo. Uchawi huwa haufanyiki kwa mtu ambaye hana sifa, yani anaenda kwenye kaburi la mtu mwenye sifa kama zile. Kwa hiyo ndo unaendana huo uchawi. Kama alikuwa hazai, basi anaenda kwenye kaburi la mtu ambaye amekufa akiwa hazai. Au kama alikuwa hajawahi olewa au hajawahi jenga au hajawahi fanya, hajawahi soma kavuka darasa, waangalia zile sifa huyo mtu, yani kulingana na sifa wewe ulizonazo na zinazoendana na huyu maiti. Kwa hiyo anaanza kusemesha ile maiti, anasema kuanzia leo wewe fulani utakuwa omba omba na maisha yako yote. Ile anasema naam, ile nafsi inakuwa inaitika kwa sababu ni maiti, iko ndani ya maiti, anasema ndio. Yani hivi unakuwa kila wakati unaanzisha vitu vyako wewe vinakufa. Kwa hiyo utahitaji uwe tegemezi kuomba kwa wengine. Kwa hiyo hapo anasema utakuwa omba omba. Na anasema tena kwamba utakapopata hivi iwe hivi. Utakapopata mchumba, uchumba uvunjike. Utakapoanzisha biashara hata ya karanga au vitumbua, basi hiyo biashara isikunufaishe na utakuwa fukara. Anazungumza maneno ya kufuru pale na laana juu ya huyo mtu. Na akiwa anaongea hivyo vitu, anakuwa anasemesha ile maiti ambayo nafsi ya huyo mtu iko pale. Anasemesha, anasemesha, anasemesha. Baada ya muda sasa, kuna yule mtu sasa anapiga ile fimbo, anampiga tena yule mtu ile fimbo, akiipiga kwenye kichwa yule maiti anaingia kwenye kaburi. Kiingia kule tayari, manake huyu mtu huku sasa atakuwa akiomba, kila akifanya maombi anajikuta kama anapata amani, mbona kama vitu vimetokea, lakini haoni mabadiliko.
Ila tu anakuta kwamba naamini, ila ule uchawi jinsi uko hivi, jinsi mtu anavyoendelea jinsi ile kaburi inavyoendelea kuchakaa na mifupa inavyoendelea kuoza, ndio vifungo vinazidi kukaza, vinakuwa vigumu zaidi. Jinsi ile maiti inavyozidi kuoza, inabaki mifupa, ndio tatizo linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo unakuta kama ni swala la siku hazieleweki, unakuta yani jinsi siku zinavyoenda ndio mzunguko wa huyu mwanamke haueleweki, unakuta damu damu, au wakati mwingine unakuta jinsi kunavyoenda ndivyo hali matatizo yanaongezeka kila wakati siku zinavyoenda. Na akishaona kwamba mifupa tayari imeshafikia sehemu imeoza kabisa, imechakaa, kama yeye bado yupo anaishi, anaenda anabadilisha kwenye kaburi jingine, anaenda anatafuta kaburi jingine, anachukua udongo ule kichwani, tumboni na kwenye miguu, anamfungisha yule mtu kifungo tena, ili aendelee kubaki kwenye tatizo lingine tena. Hivyo hivyo kama bado yupo anaishi na anaangalia kule kwamba huyu mtu amemalizika, basi anaenda tena kwenye kaburi. Ule uchawi huwa unaenda hivyo, unaenda hivyo, unaenda hivyo. Sasa huu uchawi ubaya wake kwamba pindi unapoomba kwa mtu sasa, pindi unapoomba, unapofunga, ni kweli ni vitu unaomba kweli, unashughulikia kweli, lakini nafsi tayari imeshabeba nguvu ya maiti. Kwa hiyo kile unachokisema hakionekani, yani maiti kwamba anaweza akapindua kwamba akasema kitu akaeleweka. Kwa hiyo unakuta unaonekana ni mtu ambaye upo hai lakini umekufa. Yaani unaonekana tayari ni maiti anayetembea. Kwa hiyo sasa kila kitu unachokiongea kinakuwa ni tofauti, kila unachokisema kinakuwa ni tofauti na vile unachomaanisha, kinakuwa kinyume na kile unachotaka iwe. Sasa huo uchawi wa gonga, manake mtu anaweza kubebesha mateso. Sasa huyu naye anahitaji msaada. Anahitaji msaada kwanza toba, alafu cha pili anahitaji msaada yeye asiombe, wengine wamuombee. Waombe, washughulikie, wamtoe ile nafsi kwenye kaburi, wamfungue hivyo vifungo, wamtoe. Kwa watu wanaweza kaomba hata wakafunga masaa 12 au masaa 24 ndani ya siku kadhaa ambazo Roho Mtakatifu anaweza kuongoza. Baada ya hapo mtu huyo anakuwa sawa. Nafsi yake wanadili na nafsi. Shetani anadili sana na nafsi, kwa sababu nafsi ndio kuliko beba hatima ya mtu. Kwenye nafsi ndipo kwenye kila uwezo na nguvu. Yaani wewe unapoona kuna mambo ambayo unaweza kuyatamka yakatokea, kafanya, basi yanakuwa kwenye nafsi. Nafsi ndio ina nguvu. Sasa huo uchawi ni aina baadhi ya uchawi ambavyo nilikuwa navifanya hivyo vitu, na huo unaweza kusababisha utasa, ukasababisha vifungo vya kiuchumi, ukasababisha vifungo vya kiroho, na mtu unajikuta anajitahidi kupambana kuacha dhambi fulani, lakini hawezi kwa sababu tayari amefunganishwa na hiyo nguvu ya maiti tayari, yani kiroho. Au mtu unaweza kukemea, ukaomba, ukapiga, ukafanyaje, ukamtenga, ukamfukuza, lakini ile nguvu kama asipofunguliwa ile dhambi kuiacha ni vigumu, mpaka anahitaji kufunguliwa huyu mtu. Na kufunguliwa kwake ndio katafute watu wenye nguvu kuomba kwa ajili yake. Huo uchawi wa gonga, uchawi wa maiti. Sasa kuna aina nyingi kama 400 na za uchawi ambazo kule tulikuwa tunafundishwa ndani ya miaka 6. Baada ya hapo nilipewa mtihani. Hapa mengine ningesema niongee zaidi, manake utayakutana nayo huko mbele. Katika kufanya huo uchawi ndani ya miaka 6 nilipewa mtihani kwamba nipelekwe kwenye ili niende kwenye kitengo cha juu cha sasa kuingizwa Freemason. Kuna mtihani nilipewa wa kulikuwa na mtoto ambaye alikuwa nasoma naye. Yule nilipewa mtihani kwamba lazima nimfanye afeli, na alikuwa anashika nafasi ya juu, afeli mpaka arudi kuwa chokolaa mtaani, yani aharibikiwe kabisa kabisa hadi arudi kuwa analala stendi, analala watu wamkatae mpaka wazazi waliomzaa tumboni. Sasa ule niliambiwa ukifaulu katika hili unapandishwa cheo. Kumbuka kule tulikuwa tunafanya ile ibada, wachawi huwa wana ibada zao. Wakati mwingine unaweza kumuona yuko sehemu anaongea na wewe lakini ameshatoka. Wakati mwingine unaweza kukuta amelala lakini hayupo hapo.
Huwa wana ibada kila baada ya masaa fulani, kwa siku wana ibada nyingi na wanazifanya, na lazima wakilisha, hata kama yuko sehemu fulani lazima asafiri kiroho aende akafanya ile ibada, au atoe uzuru kwa sababu maalum ambayo itaeleweka. Huwa wanaweza kutoa uzuru, lakini uzuru huo unaambatana na sadaka ndani yake, au kuna adhabu fulani ambayo lazima akubaliane nayo tu. Huwa si rahisi mchawi yani kuwa na uzuru wa ibada ni marufuku, ila anaweza kusema kama atakubaliana eza na adhabu fulani ambayo atakubaliana nayo kwamba kwa kukosa ibada hii, kwa kutokufanya hiki, basi utakubaliana kwamba mtoto wako wa mwisho awe zezeta. Huwa ni wakali sana kwenye ibada, na ulimwengu wa roho upo serious, na wao wachawi ukichelewa ibada, ukifanya hiki, huwa wako serious. Sasa kipindi cha miaka 6 huyo mtoto niliambiwa kwamba nenda kamfukarishe, kamfanye, kamferishe huyu mpaka maskini yule pale. Kwanza nilipokuwa nafanya ule uchawi nilikuwa na miwani pia ambayo nilipewa kule. Wakati mwingine ile miwani nikivaa hivi inaleta habari za mtu zote kwamba huyo mtu ni fulani, sasa hivi anafanya hiki, huyu ni mtu fulani. Inaleta habari za kwamba huyo mtu ame afya yake ni nzuri au ana ugonjwa. Manake wachawi hawachukui mtu ambaye aidha hawapendi sana damu ya mtu ambaye aidha ameathirika HIV, hizo hawazipendi sana au hawapendi sana watu wa namna hiyo, labda iwe ni wao waliisababisha, lakini kama ile ni adhabu tu ya Mungu au ni hali tu ya mazingira ambayo wakutana nayo. Kuna HIV za kichawi na kuna HIV za ni mazingira ambayo yeye alikutana nazo. Kwa hiyo hizo huwa anachunguza hii damu ni safi au damu ngumu au damu chafu au damu safi au damu changa. Kwa hiyo lazima ile miwani namwambia damu ya huyu ni damu changa, kwa hiyo damu ile ni nzuri. Changa ni kwa ajili ya Lucifer na damu safi unampelekea Lucifer, na damu ngumu na damu chafu hizo zinatumika sana kwa ajili ya uchawi. Damu ngumu magwiji, damu chafu kwa ajili ya ndege za kichawi. Na wao wanakunywa pia, wako wale wachawi wanaoibukia pia wanakunywa zile damu changa au damu safi, wako ambao wanashare, lakini sana sana damu safi ni kwa ajili ya Lucifer. Sasa pale nilikuwa nafanya hizo kazi na yule mtu nilianza kumchunguza, kumfuatilia, kucheza naye kwenye mtaa pale, manake tulikuwa karibu. Nilipewa kwamba nihakikishe natimiza hiyo kazi. Nikaanza kufuatilia shuleni, nikaanza kumfuatilia. Wazazi wake walikuwa na njia mbili, kwa waganga kidogo wapo, lakini kwa Mungu pia wapo. Yaani kanisani wanaenda, lakini kwa waganga wanaenda. Kwa wakienda kwa Mungu ilikuwa kazi kuwapata mpaka waanze tena kuwatafuta. Wakiingia kwa waganga unapata mwanga. Ila ndio maana alikuwa nilianza mara ya kwanza alinisumbua sana. Manake nilikuwa naanza kumrudisha, lakini ghafla nakuta amerudi nafasi ya pili, ya tatu. Sasa ilitupa kazi kwenye kilinge, nilikuwa nimepewa kazi kwamba we ndani ya muda wa siku kadhaa, manake nilipewa siku 14 nihakikishe ule uchawi umefaulu, wanaanza kuona matokeo. Lakini siku 14 zikapita, bado ule uchawi haujafaulu. Akaanza kuniambia sasa, sema unahitaji nini, vinginevyo manake babu yako atakutana na adhabu ya Lucifer. Sema unahitaji. Nikamwambia ninaomba msaada, usaidizi wa kumpata tena huyu, kumpata. Maanake kwa sasa kila nikifanya bidii, nimefanya hivi kutumia miwani, wakati mwingine natumia kwenda kusoma zile notes zake, wakati mwingine natumia tu kumwangalia hivi ili kubadilishana yale macho kwamba kumkamata anavyoelewa, lakini anafeli alafu anakuja na faulu. Sasa nikapewa fimbo ya yule babu, ile fimbo ambayo wakati mwingine alikuwa ananituma. Nilipewa ile fimbo kwamba ile fimbo ilikuwa na uwezo wa kuongea, inaongea. Akasema hii, babu akaniambia, akasema hii sasa itakusaidia katika kujua ni wapi muweze huyu mtu. Ile fimbo inaongea, yaani unaiuliza kwamba huyu mtu nitampatia wapi. Na wakati mwingine huwa wachawi wanaangalia, kuna ile Haya maneno ambayo Mungu ameyasema, yani ya kufunge kwamba huyaishi, humheshimu huyo Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo wanasema huyu, nauliza kwamba fulani amekuwa tatizo kwangu, huyu fulani ninataka nimpate, lakini ananiponyoka mkononi. Sasa ninaomba mnisaidie nyinyi wakubwa. Kwa ile fimbo naiweka pale chini, naanza kuiuliza nitampata wapi? Je, kwenye chuki, kwenye wivu, kwenye usuda, vyote vilikuwa vinakataa. Ikafungua ile Galatia pale. Huwa Biblia hizo wanazichukua, wanazitumia pia. Ndio maana unaposema Biblia kukulinda wewe ni mpaka wewe uwe na Roho Mtakatifu vizuri. Hayo maneno hata wachawi wanaweza kuya nani, wanayashika, wanayangalia, wanajua kila kitu humo. Na wakati mwingine ni vingi wanaovijua ili kuwanasa. Kuwanasa hao wanaoitwa wateule, walokole, watu waliookoka wenye nguvu, au hao watu ambao wana imani ndani ya Mungu wa kweli. Sasa wanauliza pale kwamba je, ni nini? Ni uzushi, fitina, ulevi. Unakuta inakuwa nzito. Ikiwa nzito inakataa kwamba iko kitu ana. Na ikiwa nyepesi manake naweza kumpata pale. Nikauliza pale nikakuta kwenye kipengele cha ugomvi kwamba naweza kumpata kwa kumsababishia tukio la ugomvi. Na ugomvi huu sasa nikaenda kuangalia kwenye nani? Kwenye rada, kwenye nani la kichawi. Manake mimi nilikuwa na ile jicho la tai. Tai ndio ilikuwa rada. Na uwezo wa kuangalia lile jicho lina uwezo wa kuniambia kwamba mtu huyu siku zake ambazo za afya ni siku kadhaa, na siku za kuugua ataanza kuugua labda kuanzia miaka 60 atakuwa afya yake zofu zofu sana, au kuanzia miaka 30 pale inaambia huu udhaifu wake ni hii 1 2 3, na utampata kwa njia hii na hii. Yani linaonyesha siku za mbele nitakavyoweza kumuwinda yule, kumnasa. Sasa ile jicho kanambia, ile radi kanambia kwamba huyu mtu utapata kwa njia hii, na ile fimbo ikasema kwenye ugomvi. Kwa nikatengeneza sasa, kwanza nikatumia ile fursa kuwa naye karibu, ile ukaribu, kucheza naye, maana wote tulikuwa kama ni watoto wenzi, wadogo wenzi, maana unacheza naye, unacheza, unaenda unafanya udokozi sehemu fulani, unaanza unafanya hiki, naye anaiga ile roho. Kumbe kikundi chote kile pale anayewindwa ni yeye ambaye alikuwa anamtafuta. Kwa hiyo mnatengeneza ile nguvu, natengeneza nguvu, watoto wa mtaani wote mnakuwa kama kikosi. Kwa hiyo vile wale ambao watukutu sasa, kuna watoto nakuta vitoto tu wadogo, lakini ni watukutu, wana matusi, wana nini na nini. Ujue miongoni mwao kuna katoto ambako ni kachawi, kama watengeneza au wawe kitu kimoja na yeye ili aendelee kuwawinda. Na mwingine atakapoingia mwenye ambao wanamlenga, akiingia mle ni rahisi kumnasa kwa zile tabia. Sasa yule akawa amejiunga na sisi, tukaanza udokozi ile hapa, kudokoa hapa na hapa na hapa. Baadaye naye akajikuta ameanza zile tabia, mara amedokoa mboga, mara amedokoa hiki, mara amefanya hivi. Hasa kuna kipindi kikiwa cha likizo, yule mtoto yule jirani, kuna jirani pale alifua nguo. Alipofua zile nguo ameanika, alipoanika pale yeye akaenda akazibeba, kabeba akaenda kuuza. Alafu sisi tulikuwa pamoja naye, lakini tukamwambia hatusemi, hatusemi, hatusemi. Kumbe lengo ni kwamba ni yeye, ule uchawi ulikuwa unamuinda yeye. Pale alivyoenda kuuza, yule mama aliporudi akauliza sisi watu kwamba ni nani aliyeiba nguo za mwanangu? Akasema huyo ni fulani. Yaani ghafla hata wengine wale nilikuwa nao asema ni fulani, ni fulani. Wakati tulimwambia ule uchawi una siri ya uchawi ni kwamba unaweza kumfanyia mtu kumpumbaza au kumfanyia mtu mazingira ambayo kitu ambacho ni mazinga ombwe, kwamba yeye mwenyewe haamini, ila baada ya kufanya anajutia kwa nini nilifanya. Sasa tulimwambia ni fulani, yule mtu tulipomwambia ni fulani aliyefanya hivyo, akaenda mpaka pale kwao akamkuta yule, akasema we mtoto, leo mwenzako ameniambia umeiba nguo zangu, ziko wapi? Kanirudishia sasa hivi. Yule aliposikia tu lile neno akasema nani nani, akachukua kisu akaenda akamchoma yule mama kwenye miguu hapa, kwenye vidole katikati ya kidole gumba na hiki kingine, akamchoma hivi, yani kwamba hasira, anataka ammalize yule mama zile hasira. Ndipo ule uchawi ukawa umefanikiwa, na umefanikiwa ukaunganisha sasa nguvu, watu wakaanza, kila mtu anamwambia mtoto wake, jitenge na mtoto wa fulani, yule sio mtoto mzuri, Mtoto ana tabia mbaya, jitenge naye. Na wale shuleni, alipokuwa anaenda shuleni kule mazingira tena ule uchawi ukaendelea kumtafuna. Kule shule akawa anaanza kuwa mkaidi, anaanza kuwa mkaidi, anazungumza, akiambiwa na hivi walimu hasikii, maana tayari ile nguvu ishaanza kumkamata. Pale sasa ndipo ikafika sehemu walimu wakamfukuza shule. Walipomfukuza shule alimpa muda kadhaa, akamwambia ukirudi urudi na wazazi wako. Yeye ndipo aliondoka moja kwa moja, akasema hapa sirudi tena shule, walimu wenyewe wananichanganya nini na nini, akalaumu pale akasema sitarudi tena. Sasa baada ya hapo wazazi walianza kumchukia na yeye wakaanza kusema huyu mtoto sasa, maana zile tabia ziliongezeka za udokozi, wizi, udokozi, wizi, mambo machafu, kujibu watu uchafu, matusi na vingine vikaanza kuzaliana zaliana. Huwa shetani anatafuta mlango mmoja tu, akiupata anaongeza vingi. Yaani kosa lako moja linaweza kumsababishia shetani akakuadhibu hata mara 100 mara 1000. Kosa lako moja tu. Na huo tulikuwa tunaita ni ufa, yani ufa mmoja unaweza kuingia hata mapepo 7, 10, 20 kulingana na makazi walivyo. Sasa hapo akajikuta kwamba anatengwa mpaka na wazazi kutokana na tabia mbaya, mpaka na ndugu, mpaka kaenda, yani hakuna msaada alikuwa anaupata. Imefika sehemu akawa anaishi, yani yuko humu mastendi, analala stendi, jua lake nini, mvua yake, yani mateso mateso mpaka huko akarudi kwenye hali hiyo. Ila nashukuru Mungu kwa sababu nilipookoka nilimfuata, alikuwa Mtwara pale Mtwara, nilimfuata nikamwambia yeye, hii shida hii, yani kuombea. Nilimfungua, nilimsaidia, na yule alikuwa tayari ashajikatia tamaa. Uchawi unatesa watu wengi, tofauti na kwamba wengine unakuta huwezi kumjua mtu mmoja mmoja, lakini huo mtihani ulikuwa mmoja mtihani ambao niliambiwa ukifaulu huu kumfanya hivi, manake moja kwa moja siku ya kuapishwa unaweza kuingizwa sa Freemason. Unaposikia Freemason sio moja. Freemason viko ni chama kilichoko ndani ya vyama vinavyoitwa Secret Societies, ikiwemo humo ndani Freemason, ambao viko vyama 27 na hivyo vina mikakati mbalimbali. Kila chama kina mkakati mbalimbali, vina mikakati na vina mipango na ajenda zao, na vina kila aina ya kila chama kina nani yake, kina maagano yake na viapo vyake tofauti. Kuna Freemason Speculative na kuna Freemason Operative. Yani kuna Freemason ambao ni watenda kazi na kuna Freemason au wajenzi huru wa kisasa. Wale watenda kazi ni wale Freemason ambao walikuwa, ili mtu awe Freemason lazima awe mjenzi huru, mtu aliyejenga akadhulumiwa, au akajenga nyumba yake ikaja ikadhulumiwa na mtu mwingine, au alipokuwa amejenga nyumba ya mtu akadhulumiwa malipo. Kwa hiyo lazima ahusishwe na ujenzi aliyedhulumiwa, mwenye malalamiko na uchungu. Kwa hiyo iko ni kigezo moja kwa moja ilikuwa cha kuingizwa kwenye wajenzi huru. Kwa hiyo wanampa mkataba mkubwa mnono na kumuingiza na kumpa gari na pesa ili aweze kurevenge, kurudisha kisasi sasa kwa watu wengine. Ule mtihani nilipofaulu pale ndio nikaambiwa utaenda na kuingiza Freemason siku ya Ijumaa. Nikapelekwa kwenda kuapishwa kwenye kikundi kimoja kinaitwa Freemason Committee, yani Freemason jicho la tatu, ambao alama zake huwa wanaweka hivi au hivi, kufungua mlango naweka hivi, lakini pia kwa ajili ya salamu naweka hivi, au napeana hivi. Kipeana hivi manake Yule mwenzio anakuuliza are you from where? Where you from? Unaambia from west. Yani from west, west ni magharibi. Manake huyu ni mtu ambaye ni mkomavu, huyu ni Master Mason au wale Chaplain au Steward. Hivyo ni aina ya vyeo. Lakini ukimwambia from east, mashariki, manake wewe ni mwanafunzi. Kwa mnasalimiana hivi. Hapo hizo ni salamu za Freemason Committee. Lakini pia kuna Freemason aina nyingine zipo. Sasa ile niliambiwa kwamba nilipewa yale masharti ya Freemason Committee. Freemason Committee huwa alikuwa haruhusiwi kuoa. Haruhusiwi kuoa. Na kama ukioa kwa ajili ya jamii, malalamiko ya jamii, basi unatakiwa mke wako awe na mume mwingine au mume wako awe na mke mwingine wasiri wasiomjua jamii, ili wewe uondoe ile shida kwa jamii, ili watu waone kwamba una mke nini, ili mkanganyiko. Huwa Freemason anataka sana nidhamu, wanataka nidhamu ya nje, yani ni secret, ni siri, ni secret society ambayo jamii ya siri sana, haitakiwi ujulikane kwamba wewe ni mtu wa aina fulani. Sasa hiyo Freemason kiapo chake ni siku ya Ijumaa, na picha siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa pale ndivyo viapo vinafanyika vya Freemason. Kwa hiyo hicho nilikuwa nazungumzia Freemason, ile secret society zote ambazo ziko 27, lakini nitazungumza chache na hizo upate kujua. Kuna Freemason hiyo kama wajenzi huru ambao wapo wamegawanyika, ambao kuna wa kisasa ambao wakiingizwa mle mtu haangaliwi kigezo kwamba aliwahi kuwa mjenzi au mtu aliyekuwa amedhulumiwa nyumba yake au kigezo cha ujenzi. Hao ni wa kisasa ambao yeye sasa anapewa masharti kulingana na nyota yake. Nyota, mfano mtu aliyezaliwa tarehe fulani mpaka fulani, unakuta kuna kila mwezi nyota nyepesi, kwa hiyo na masharti yake yanakuwa mepesi. Na unaposikia Freemason hao wa kisasa hao, huwa anapewa mkataba wa miaka ya kuishi na kufurahia ule utajiri au yale mafanikio. Na wakati mwingine wanaweza kuwa na masharti magumu au mepesi. Mwingine anaweza kuambiwa kwamba atakuwa tajiri, lakini sharti hatakiwi kuwa na kulala na mwanamke yoyote. Yaani hatakiwi kugusana na mwanamke. Akimgusa tu mwanamke yote au akikutana na mwanaume yote, basi utajiri wake unahamia kwa yule, na yeye atakufa, yule anafuata. Kwa hiyo masharti. Na wengine wanakuta masharti yake anaambiwa asitembee na viatu, au mwingine masharti yake anaambiwa kwamba sharti tu asilale kwenye kitanda. Yaani nyota yake hairuhusu alale kitandani, kwa hiyo alale eza, alale chini. Na mwingine anaweza kwa sababu ya ugumu wa nyota yake, anaambiwa alale kwenye jeneza, kwa sababu nyota yake pia ni ngumu, inakataa uchawi. Kwa hiyo na yeye anataka utajiri, kwa hiyo lazima akubaliane na magumu akutane naye. Au mwingine anaambiwa, na wako aina tofauti tofauti. Mtu anaweza kuwa Freemason, utajiri wake akaupata kwa njia ya wizi au ujambazi, lakini ni Freemason. Na mwingine Freemason akapata utajiri wake kupitia mpira au kupitia vichekesho au kupitia aina ya kutokana na talenti yake yeye, kwamba yeye ana talenti gani, wanaangalia kwamba yeye anaweza kupata mvuto na ushawishi sana wapi, kwenye engo gani. Wao wanamwambia lazima awe na kitu ambacho kitamsababishia ili aonekane kwamba utajiri wake ulianzia pale. Hata kama vitumbua au karanga, lazima uwe na visababu. Wewe nawaambia kwamba vitumbua, karanga vijawahi kumtajirisha mtu. Hivyo ili ufike mbali, usione mtu anasema sijui nilikuwa nauza vitumbua, lazima alitafuta njia nyingine. Sasa kama ni ya Mungu, maanake huyu mtu alipewa ufunuo fulani wa kutumia njia nyingine, lakini sio kitumbua kwamba karanga ilimfanikisha eti akapata 100, akapata 200, akawa tajiri. Hiyo hakuna. Na Freemason wana hiyo misemo kwa sababu lazima awe na kisingizio kwamba utajiri wake ulitoka sehemu fulani ili watu wasimgundue. Ile ni secret society. Sasa unapoanzia wewe, unapotaka wewe Kuiga maisha mtu fulani, lazima ujue kwamba huyo mtu asili yake ni hiyo, sawa, alikuwa anafanya hivyo, sawa, lakini baada ya hapo maisha yake ya katikati hapo uliyajuaje mpaka akafikia utajiri? Lazima ufuatilie vizuri.